Umahiri wa askari waliokuwa doria umesifiwa na kupongezwa na wakazi wa Dar es Salaam baada ya kufanikiwa kuwadhibiti watu waliokuwa na silaha ambao walitaka kuwapora wamiliki wa maduka katika mtaa wa Agrey na Livingstone eneo la Kariakoo. Mashuhuda wa tukio hilo wameieleza MCL Matukio kuwa mara baada ya kundi hilo watu 7 walikuwa na silaha kuanza kupiga risasi juu kwa lengo la kuwatisha wananchi, kikosi cha polisi waliokuwa doria walifika na kuanza kuwashambulia. Katika mapambano hayo kati ya polisi na watu hao wanaodhaniwa kuwa ni majambazi yaliyotokea jana Ijumaa majira ya saa 2 usiku yaliisha huku polisi wakiwa wamewaua watu 4 kati ya wavamizi hao 7. MCL Digital ilifika eneo la tukio na kukuta milango na madirisha ya maduka katika eneo hilo yakiwa yamechakazwa kwa risasi huku watu kadhaa wakiwa katika vikundi mbalimbali wakijadili tukio hilo. Zakaria Sijaha ambaye ni shuhuda na miongoni mwa watu waliojeruhiwa katika tukio hilo amesema kuwa muda mfupi baada ya wavamizi hao kuanza kupiga risasi hewani, polisi walijibu mapigo na kuanza mapambano makali.
Wamekuja akasimama kwenye mti wale, wakapiga risasi mbili juu, wakaanza wakasema laleni chini, wote laleni chini, tukalala chini. Wakaja maaskari wakaanza kupiga piga risasi, wakaambia tusiinuke.
Wewe ulikuwa wapi muda huo?
Tulikuwa tupo kwenye biashara zetu kwenye chips, tukalala chini, wote tukalala chini.
Mhm.
Maaskari wakasema tusiinuke. Kwa hiyo wakaanza mashambulizi baina ya majambazi na maaskari, mara tukarushana risasi. Baadaye nikaja nikasikia imepigwa risasi ya juu.
Shuhuda mwingine wa tukio hilo Amari Mohamed ameeleza kuwa umahiri wa askari walioweka doria katika eneo hilo ulisaidia kwa kiasi kikubwa kuwazuia majambazi hao wasifanikiwe kuiba chochote wala kudhuru watu.
Yule jambazi alipotoka pale, sasa kuna askari mama mmoja askari wakampiga yule jambazi. Alipokwenda mbele ya askari, mama ndo akampiga ya kichwa. Na mwingine alikuwa huku upande wa 2Z askari pia anapiga risasi.
Mm. Mm.
Sasa mfanyakazi wangu mimi alikuwa kalala chini.
Okay.
Sasa sijui bahati mbaya vipi ikampiga kwenye kidole cha mwisho cha mguu.
Duka lako ni la Tigo Pesa?
Duka la pesa jirani yangu. Mimi nje nauza chips na mishikaki.
Okay. Kwa hiyo mwenye Tigo Pesa ndo alivamiwa.
Alivamiwa.
Yeye amejeruhiwa.
Mwenye Tigo Pesa kachukua pesa kwake anampelekea ndugu yake duka la mwisho. Weka.
Mm.
Ushafahamu hiyo?
Mm.
Tigo Pesa ni duka la kwanza. Alichukua zile pesa anampelekea kwenye duka la nne la kona kwa ndugu yake. Nakaa asubuhi ndo anapeleka sijui benki sijui wapi.
Kwa hiyo wewe kuumia.
Sasa ile mimi sikuumia, ile mfanyakazi kaumia kidogo, tunashukuru kuumia.
Okay. Na mna
Ile usoni kwangu kuna wengine wameumia pale. Alikuwa muuza mishikaki pia, mfanyakazi wake kaumia, na mwingine muuza misi pia kaumia, lakini wako Muhimbili. Lakini wangu mimi jana tumempeleka Muhimbili, ametolewa time ile ile.
lakini polisi walijuaje kwa haraka hivyo kufika?
Nadhani polisi toka juzi walipata formation wanavyosema wenyewe, wakawa wamekuja wamevizia juzi, hawakutokezea, jana ndio wakatokezea.
Mm.
Sasa mapolisi walifika mapema, wakakaa kona zote. Sasa wale majambazi walipokuja, kile kitendo cha kupiga juu akajibiwa na maskari, wakawa kama wamechanganyikiwa, hawajui tufanye mambo yapi vipi.
Oh.
Ndio hivi, tunashukuru Mungu na askari wamefanya kazi vizuri,
Okay. Kwa hiyo hakuna aliyeibiwa.
hakuna aliyejua. Jana kiasi saa 2:15 imekuja Honda pikipiki mbili, moja imekaa kulia, moja imekaa kushoto. Wa kushoto wakateremka, wa kulia wakateremka kwenda kwa watu wa kushoto, wakawa wanabishana. Mimi nikamwambia mfanyakazi wangu, hawa askari wanaokamata pikipiki mbona wanashindana, kuna nini? Sijamaliza kusema tu nasikia bunduki inapigwa juu. Kupigwa juu, mimi nilikuwa nimesimama, moja ikanipitia kama inchi 8 9 kwenye bega langu la kushoto. Mimi nikalala chini, mfanyakazi wangu kalala chini. Sasa akatoka jambazi mmoja akaingia dukani, akapiga taa zile za swichi za taa zile, akazipiga risasi, ikawa giza. Dukani kwa kuna mwenye duka, kuona vile ile duka lina milango miwili, mbele na nyuma, akaruka katika mlango wa nyuma akatoka, akabaki jambazi ndani. Ule mlango wa duka ukateremka. Ukateremka sasa, majambazi wanapiga risasi, askari wanapiga risasi, na yule ndani jambazi anapiga risasi kwa nje, anatoboa ule mlango kwa ndani.
Mm.
Sasa mimi nimelala chini, naangalia, naona mlango chini unafunguliwa, akatoka yule jambazi kama inama. Kuna askari kule kwa Bakhresa, mama mmoja akamuona, akampiga sijui ya mguu au ya bega ya, akaanguka chini, akampiga ya kichwa.
Akaanguka, ubongo ukatoka, sio akaanguka. Basi sasa risasi zikawa zinapigwa sasa, huko wanapiga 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 wanapiga, sisi tumelala chini. Basi mpaka tukio limekwisha, wameondoka. Kuna mwindi mmoja kwa kakaji wa kiti pia, maaskari sema huyo jambazi, kwambia au si jambazi huyo, huyu mteja huyo, wakamwachia. Lakini gari yake ilipigwa risasi tatu.